Na basi huku taifa likiendelea kuomboleza kifo cha rais mstaafu Daniel Arap Moi, baadhi ya wale waliopata fursa ya kutangamana naye kwa karibu wanasema wamempoteza mtu mkarimu na mpenda watu. Susan Wangari ni mmoja wa wale aliyotangamana naye kwa karibu akiwa mtoto, kwani alifanikiwa kumpokea mara kadhaa alipokuwa katika uwanja wa ndege alipowasili kutoka ughaibuni na hata kwenda kuwalaki wageni wengine waliokuwa wakiwasili humu nchini. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge alipata fursa ya kuzungumza naye na kutuandalia taarifa hii.
Safari yetu kumtafuta Susan Wangari ilianzia katika eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu. Hapa tunakutana naye akitangamana na majirani wasiojua alikuwa akigonga vichwa vya habari miaka 30 iliyopita kwa kupiga picha na rais mstaafu Daniel Arap Moi. Sasa akiwa mama wa watoto wawili, Wangari amesalia tu na kumbukumbu za wakati alipopewa jukumu la kuwakabidhi watu mashuhuri maua akiwemo rais mstaafu katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta alipokuwa akiishi katika makao ya watoto mayatima ya Thomas Barnardo's.
Nakumbuka nimepatia Rais Nelson Mandela, nimemlaki Margaret Thatcher. Well, the first time nikipatia Moi, I remember nilikojoa the very moment tu amnashuka. Nilitense kabisa.
Kilichompa ujasiri kwa muda ikiwa ni urafiki wa mzee Moi.
Alikuwa social because he was friendly, alikuwa ananibeba, tulitembea naye kwa aisle na ungefikiri president anaweza kuwa that much close because of unajua security, songa songa anapita. Nakumbuka cake alinikatia akanifeed na fork and once nikampea, so he was friendly and alitaka kusikia unataka nini, but kwa mtoto wangu ilikuwa mkate, soda, sikuwa nafikiria vitu kubwa kubwa in future.
Kando na Wangari kwenda kumpokea katika uwanja wa ndege rais mstaafu, pia alikuwa akizuru makao ya watoto mayatima na kutoa mchango wake wa kuwasaidia watoto hao.
Tukifika Barnardo's napata kampuni za mikate, kampuni za soda, amepeana tu zikuje huko, like we have lunch together. Hiyo maziwa ilikuwa inakuja kila Friday na nilikuwa naipokea, nilikuwa napeleka kwa classes kwa sababu alikuwa anasema nimeletewa maziwa na Moi, so nilikuwa nasambazia madarasa yote na yenye inabaki napatiwa.
Licha yake kukosa nafasi ya kuonana naye baada ya kuondoka katika makao ya Thomas Barnardo's, Wangari anasema amempoteza baba.
Kuwa baba mzazi, alikuwa mkarimu, alikuwa mtu mshupavu kwa sababu alifanya kazi, hakukaa. Alijaribu kuunganisha watu na tutamkumbuka kwa mengi kwa sababu alitutoa mbali. Mengi mengi ni yeye amefanya, ni vile tu kuendelezwa tu na wengine.
Ama kweli mti mkuu ukiigwa, ndege huyumbayumba. Kwa Susan Wangari, rais mstaafu hakuwa tu kiongozi wa taifa, bali alikuwa kama baba mzazi, hivi sasa akisalia na picha ambazo ni kumbukumbu za wakati alipotangamana naye akiwa mchanga, picha ambazo kwa sasa anawaonyesha wanawe. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, Ruiru, kaunti ya Kiambu.